We Steve! Steve! Babu uko wapi? Kama umejificha mwanangu usiseme mwanangu, mimi tunachelewa nchi zetu babu. Steve! Vipi? Steve! We! Mbona mambo ya kitoto mwanangu unaleta? Tuondoke babu. Mara ndoto mara nini basi sikuelewi babu mpaka hivi sasa inakuwaje muda unaenda huu? Bana, oa Steve, mimi naondoka zangu bwana, na unanichanganya. Vipi shemeji?
Safi, vipi shemeji?
Pole.
Asante shemeji.
Nilikuwa na Steve hapa. Sasa leo sikaingilia wapi?
Mume wangu.
Yaani hata sielewi. Unajua nini shemeji? Alikuwa anaota mindoto mindoto sijui na nini sasa ndo kule wewe vipi? Baada hapo alivyotoka na mimi tukatoka wote. Nimefika meno yake akimbia kila nikiita naita naita mtu asikii. Sasa leo sijui yuko wapi maskini. Steve!
Mume wangu. Jamani mume wangu.
Sasa mimi labda nikombe jambo moja shemeji. Unajua mume wako unajua ana mambo utoto utoto sana unajua. Na yeye michezo michezo yake ajabu ajabu mimi wala sifurahiki nayo. Natoka huko tulishaongea kabisa kwamba hii mida ya mishemishe. Lakini nashangaa mpaka sasa hizi huyo mtu afanyeje? Namuita anafika hapa kanipota sasa akaenda kujisaidia sijui mimi sielewi.
Mume wangu. Basi shemeji nisaidie kumtafuta.
Sana msaidie kutafuta, mimi nishapiga makelele mpaka majirani wote wanasikia kwa mimi nafanyaje?
Mume wangu.
Shemeji, shemeji, nisikilize. Huu muda hii ni asubuhi mishemishe. Na mume wako unajua michezo anayofanya. Umeona bwana? Nyie inawezekana wewe unaelewa kwa sababu mnalala kitanda kimoja. Sasa haya mambo mimi wewe sifurahishi. Kama utamuona huko unapokwenda, kama utamuona, mwambie Gome alikuwa anakuita sana, si ulipotelea wapi, si uliingilia wapi? Mimi nilikuwa namuita mpaka nimechoka sasa hivi. Na wahi shemeji. Sawa?
Shemeji nisaidie.
Mimi sina msaada kwa sababu namuita mara kibao mtu asikii hata na tulikuja naye tuone kama puza. Huu utani bana. Baadaye shemeji. Sawa?
Aya, Mume wangu.
Eh, baadaye. Gome nilikuwa namuita.
Mume wangu.
Yeah. Kuna Yeah. Kuna wengine wanamwangaikia, lakini wewe unamuona wa nini? Dunia mbona unielewi? Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini wengine hawaoni thamani yake. Wanamcheka, wanamtupa kana kwamba hana maana duniani. Mimi naumia nikimuangalia.
Kwenye neno lako Mungu unasema kila silaha itakayoinuka kinyume na mimi haitafanikiwa. Yesu, silaha zozote ambazo zimeinuka na mimi hazitafanikiwa na ninazirudisha zilikotoka, na hazina mamlaka na hazina nafasi kwangu. Lakini pia Mungu, kwenye hiki kijiji ninakiweka salama kuanzia sasa, hakitadhurika kwa kitu chochote, kwa nguvu zozote za giza, kwa mamlaka yoyote ambayo ipo kinyume na wewe. Bwana, ulisema chochote kitakachoinuka kinyume na elimu yako Yesu hakitafanikiwa. Ninaviharibu na kuvisambaratisha huko vilikotoka. Nina Brother, nimekufuata hapa kakaangu. Nenda ukafikishe taarifa kwa mamako kwamba huu moto aliogusa ni moto mwingine, soloizoea. Sawa? Huu moto hapa unatembea na falme ya Mungu. Sawa eh? Mama yako akiendelea kugusa mambo yake ya kishirikina, utampoteza mama yako, utamzika.
We, ishia hapo hapo. Unamaanisha mama yangu mimi mchawi?
Ndio, ni mchawi. Wewe, mimi sijamfuata mama yako, nimekuja kukukomboa wewe na nafsi yako. Sawa? Nimekuja kukukomboa wewe mimi utoke kwenye hilo dimbwi. Sawa? Atakuangamiza kama anavyoangamiza wengine. Nimekuja kuonyesha tu nuru ya Kristo. Sawa? Sijakuja kwa nia mbaya hapa. Nadhani umenielewa. Nimekuja kukutoa wewe katika hilo giza ambalo liko mbele ya macho yako. Sawa? Usipoangalia hata wewe atakuvuruga. Atakuvuruga nakwambia. Ibrahim, watu waliotaka kumlaani Mungu aliwalaani mara saba, na waliombariki aliwabariki mara saba. Mama yako aliingia katika anga zangu akataka mimi kuniumiza, ataumizwa zaidi ya hata hao waliotaka kumuumiza Ibrahim. Sawa? Mimi nalindwa na Mungu. Mungu mimi ndo ulinzi wangu. Akicheza na mimi, jua amecheza na Mungu. Sawa? Toka huko uliko, toka kwenye hilo giza. Nimekuja kukutoa kijana.
Wewe, naomba ishie hapo hapo. Sawa? Fuata kilichokuleta. Swala kwa mshutumu mkubwa wangu mimi ni mchawi, toa.
Inauma.
Achana hilo swala. Sawa?
Inauma, si ndio?
Naomba ishie hapo hapo.
Inauma.
Fuata kilichokuleta. Sawa? Nenda kilichokuleta. Hizo habari za kuzaa kutokana na wazazi wa wachawi sijui na nini. Mwisho leo. La sivyo nitakachokifanya utaondoka kama ulivyo.
Unamwona huyu binti? Huyu binti mamako amemchezea sana. Mimba zaidi ya 3 mamako amezitoa. 3 ametoa mamako. Sio huyu tu, mke wako. Nadhani unafahamu sana fika mnagombana kila leo kwa ajili ya mke wako. Hapati mimba. Hazai. Unamuona mgumba. Mamako ndio sababu. Mamako anachezea watu hapa wakose ile furaha ya familia. Toka huko ulipo, atakupoteza na wewe pia. Ndio maana nimekuja kukuelekeza vitu hivi vya maana na vya msingi sana. Umfahamu Mungu. Utoke kwenye hilo giza basi. Umenielewa?
Siamini kama mamako mkwe mchawi. Ila nimeenda kwenye maombi, tukaambiwa tena mamako mshirikina, mamako mkwe. Tumeombewa ombewa kwenye maombi ya kule, mtoto mtumishi ndo anafanyaga maombi, mimi na mume wangu tumeenda, akatufanyia maombi, hatimaye nimepata ujauzito na miezi 3 sasa hivi.
Eh, kumbe ndo maisha yamebadilika hivyo.
Eh, shukuru Mungu sasa hivi na mimba miezi 3.
Hongera mwanangu.
Vipi wewe?
Mi mambo yangu bado. Yaani kwanza hapa ninavyokuambia mimi nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani na ninavyokuambia sina mawasiliano yote na mume wangu. Toka nifike kwa mama, sijaona hata miguu yake kuja kunifuata. Yaani kimya ji, hata sielewi.
Ndio, pole.
Asante rafiki yangu.
Ila mrudie Mungu, naye anaweza akakusaidia utapata mimba, ukapata mtoto.
Sawa.
Shemeji.
Eh, shemeji, safi, kwema.
Mambo. Kwema. Habari bibi?
Salama.
Aha, vipi mzee mwenzangu?
Kumbe alikuwa kule bondeni anakata miti, aliona miti akasema ngoja nikate hii inafaa nini kutengenezea banda la jiko pale nyumbani. Alirudi.
Alirudi. Makelele yote nilikuwa napiga siku ile, yani makelele yote nilikuwa napiga yale siku ile. Hakunisikia.
Alikuwa mbali na pale.
Eh, jamaa yule. Lakini nyinyi mnajuana bwana. Eh, nyinyi mnajuana. Shemeji, mimi bwana naelekea hivi. Ila nipita hapa nimeona hapa napiga story. Ngoja niache na story zenu bwana. Mimi baadaye jamani. Sawa?
Aya, aya.
Haya.
Huyu kaka alinisaidia huyu wewe.
Haikusaidia nini tena?
Kuna sehemu alinikuta, yaani hata sijitambui. Nilikuwa kama yani sijielewi hata kidogo. Akanichukua kaka watu akanipeleka kwake, ndo mume wangu kunifuata. Kanitafuta kanikuta kwa yule kaka. Yaani namshukuru kweli yani.
Ndio, pole.
Asante ndugu yangu.
Aya, ndo changamoto tu shoga yangu. Mrudie Mungu, anaweza kukusaidia.
Sawa.
Sasa mdogo wangu, kilichonileta hapa mimi nina mazungumzo kidogo. Kilichonifanya nije ni kuhusiana na mama. Mama mtaani kote inasemekana kama yeye mwanga, mchawi, wizard.
Mama mchawi?
Ipo hivyo na kila mmoja huwa anazungumza hivyo.
Na wewe una uhakika kama kweli mama ni mchawi?
Mimi na wewe tuko nyuma ya imamu, hatujui. Lakini maneno yasemekana mtaani kwamba mama ni mshirikina.
Angekuwa mama ni mchawi, mimi na wewe katuzaa yeye, sawa? Katulea mpaka tumekuwa hatua hii hapa unavyotuona. Angekuwa mama ni mchawi, mimi na wewe tushakufa kipindi hiko, kashatua tayari. Na unaamini vipi kama mama ni mchawi? Na hayo maneno amempata wapi? Nani aliyokugea hayo maneno?
Watu mitaani wanazungumza. Sasa mimi ningepataje hizi taarifa kama bibi mkubwa na mambo ya hovyo namna hiyo? Sasa mdogo wangu, mimi kukufikishia hizo taarifa, nikaona mimi nisikae nalo kabisa, ni bora nije nikuzungumzie mdogo wangu. Ndio maana mimi nikana wasiwasi mkubwa, na maana hata uondokaji wa shemeji yako pia ikawa tatizo.
Si inawezekana vipi mama kuwa mchawi?
Hapo ndo haijulikani. Ndio hilo mdogo wangu.
Sasa tunafanyaje brother?
Hapo kikubwa tu ni kumweka kitimoto mama au kumweka chini, tuweze kujadiliana naye na kumkanya ile swala kama ni kweli, tujue mbivu na mbichi. Swala ni kuweka kikao naye mama. Habari ndio hiyo baba.
Yeah. Kuna wengine wanamwangaikia, lakini wewe unamuona wa nini?